Wazazi, tamkeni maneno haya juu ya watoto wenu kabla ya kuwekwa wakfu. Rudieni maneno haya nitakayoyatamka mimi. Watoto, simameni juu. Ekeni mikono yenu mahali panapohitajika. Ekeni mikono yenu. Kamateni mikono yenu hivi. Hivi, mwangalie mwenzio kama hajaweka hivi, mwambie aweke hivi. Wazazi, nyosheni mikono yenu juu. Wazazi, rudieni maneno haya. Mwanangu,
Mwanangu,
shika maagizo ya baba yako,
shika maagizo ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako.
wala usiache sheria ya mama yako.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako,
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako.
wala usiache sheria ya mama yako.
Mwanangu,
Mwanangu,
shika maagizo ya baba yako,
shika maagizo ya baba yako,
usiache sheria ya mama yako.
usiache sheria ya mama yako.
Baba, kwa maneno haya wamama wametamka, wazazi wametamka juu ya vinywa vyao juu ya watoto wao. Watoto wakajawe hekima na maarifa, watoto wakawe na nguvu, watoto wakawe na mamlaka, watoto wakakue katika imani ya kumjua Mungu ya maisha yao yote. Kama wazazi walivyonyanyua vinywa vyao, nao wanatakiwa wathibitishe kupitia vinywa vyao. Sema, ee Bwana Yesu, wazazi,
Ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako,
tunakuja mbele zako tukikabidhi watoto wangu mikononi mwako, uwafundishe hekima, maarifa, uwafundishe hekima na maarifa ya kimungu, wakujue wewe, wakujue wewe kabla ya kujua vyote vya ulimwengu huu, wakufuate wewe kabla ya kufuata vyote vya ulimwengu huu.
watoto wangu mikononi mwako, uwafundishe hekima, maarifa, uwafundishe hekima na maarifa ya kimungu, wakujue wewe, wakujue wewe kabla ya kujua vyote vya ulimwengu, wakufuate wewe kabla ya kufuata vyote vya ulimwengu.
Ee Bwana Yesu, na wakabidhi watoto wangu, kizazi changu, ukilinde na ukitunze, wafuate sheria na maagizo ya kimungu.
Ee Bwana Yesu, na wakabidhi watoto wangu, kizazi changu, ukilinde na ukitunze, wafuate sheria na maagizo ya kimungu.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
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 Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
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 Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Baba, naomba unisaidie.
Baba, naomba unisaidie.
Mathayo 19 mstari wa 13 imeandikwa, ndipo akamletea watoto wadogo ili awawekee mikono juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao. Akawawekea mikono juu yao, akatoka huko. Ukisoma Marko 10 kuanzia mstari wa 13, nayo imeandikwa kuthibitisha kwa andiko hilo. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawawekea mikono juu yao, akawabariki. Baba, tazama watoto hawa wanapokwenda kuthibitishwa katika madhabahu, Mungu ukawalinde na kuwatetea, ukawatunze na kuwainua na kuwabariki. Ewe Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, watazame, uwalinde na kuwatunza watoto hawa wanapokwenda kuweka wakfu, nuru ikapate kuwaangazia, neema ikapate kuwaangazia, Kila ardhi na watakayokanyaga, kila shule watakayokwenda kusoma, wasionekane na ufalme wa giza, bali ufalme wa nuru ukawe katikati yao. Kanisa, naomba wote tusimame. Kwa maana, nyosha mikono yako juu kanisa. Makutano haya, watoto mikono yenu msinyoshe, ekeni kwa ustahimilivu. Kwa mikono ya wazee, kwa mikono ya waamini, Baba, tunakuja mbele zako kuwathibitisha watoto hawa wasiwe watoto wa kawaida, bali wakawe wenye nuru na baraka. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Makutano wote tuseme amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Watoto hawa kuanzia leo wanapokwenda kuthibitishwa kwenye hii madhabahu hawaruhusiwi kupelekwa kwenye mambo ya miungu wala mambo ya matambiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapothibitishwa yanavunjwa maagano ya ukoo na mila, wanathibitishwa kwenye mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili dhumuni la ulinzi wa watoto sio la mchungaji, sio la mama mchungaji, sio la viongozi wa kanisa, bali hili ni la kwetu sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hususani wazazi ndio mnaoishi na watoto huko majumbani mwenu. Utapomuona mtoto anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukawe mwalimu wa kumuonya na kumfundisha, sio wa kumtukana. Pumbavu, sura kama shangazi yako, sura kama mjomba wako, unamtolea kwenye wingu la Roho Mtakatifu. Unaanza kutamka watu ambao hawajaokoka, unambadikizia tena. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mzazi umetamka jambo juu ya watoto. Umetamka jambo juu ya watoto. Sio vyema kutamka jambo juu ya watoto baya, bali unatakiwa uwatamkie jambo jema. Bwana Yesu apewe sifa. Mnyunyizi uninyunyizia maji wakati wa ukame, wajibwa uwachi ninyauke.
Nani? Ni mzazi. Mwingine yuko hapa, mzazi una kiburi, una jeuri. Kwa Mungu hayakogi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitumia sheria ya kanisa hapa, wazazi wengi watoto hawatobarikiwa. Sema amen.
Amen.
Lakini tunaongozwa na maagizo ya kimungu. Mimi hapa naongozwa na maagizo ya kimungu, sifungwi na sheria ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetumia sheria ya kanisa ingekuwa ni mtihani, lakini tumeambiwa tufuate maagizo ya nani? Ya Mungu. Na maagizo ya Mungu, mtoto lazima athibitishwe kwenye nini? Kwenye madhabahu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sasa kama mtoto anatakiwa kuthibitishwa kwenye madhabahu, kumthibitisha mtoto kwenye madhabahu ni kazi ngumu, ni kazi nzito. Isishie anathibitishwa hapa. Mtoto anapokea neema ya Mungu, alafu mzazi anakuja kwambia baba, baba wa mtoto nimepigiwa simu, au mzazi anakuja wa kiume, baba, mke wangu anasema namtaka mtoto kule, sijui kuna mambo ya kifamilia, si 1 2 3. Utakuwa una akili wewe. Unamchanganyaje mtoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anaposimikwa mbele za Bwana, hairuhusiwi ufalme mwingine kumwatamia.
Amen.
Hapa mtoto anakwenda kuatamiwa na ufalme wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Makofi tena na vigelegele. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Mimi ninamthibitisha, lakini nina viapo viwili ambavyo mtoto atakapovishika. Sema amen.
Amen.
Na kumthibitisha mbele za Bwana. Na wazazi, hivyo viapo vya watoto ndivyo wanatakiwa viwaongoze kwenye wokovu wao. Tunasema sisi kukua kwa imani hatukui, sio kukua kiakili, kukua umri unaendelea, hapana, kukua kiimani unaangaliwa rohoni. Inaweza kuwa mtu amekuwa umri lakini rohoni kiimani bado mchanga.
Yes.
Na anasubiria akue kiimani, utasubiria. Lakini hao watoto tunaweza kuona ni wadogo, lakini Mungu anaweza kuwakuza kiimani wakubwa kuliko hata wewe mzazi. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Mtoto anakuambia mama, naomba tujiandae twende kanisani. Na wewe kila siku kanisani. Mzazi huyo.
Amen.
Sababu yako huyo mtoto atawaza nini? Unafundisha mtoto asitukane, mama unachambana huko mtaani, unajulikana wewe ni mbea kushinda.
Amen.
Unatukana matusi ya nguoni, mtoto anaziba masikio.
Amina.
Alafu mwambie wewe usitukane, wewe umerogwa. Wewe ndio unayemfundisha mtoto. Ukimuona ukiingia kwenye wokovu, badilisha mfumo wa maisha yako. Watu wajue umeokoka kweli kweli. Sema amina.
Amen.
Sio kuokoka. Wewe unapookoka sio mlokole. Kuna mlokole na aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulokole ni jina, wokovu ni roho. Sasa kama unataka kuokoka uwe jina sawa, lakini ukiwa mlokole ni jina sawa, lakini ukiingia kwenye wokovu unaingia kwenye wokovu wa imani, unaokoka, imani yako imeokoka, imeokolewa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uthibitisho huu sio wa watoto, wa mama, wazazi, wa baba. Sema amina.
Amen.
Wameingia kwenye wokovu na wakulia nini? Wokovu. Na utukufu wa Mungu ndio unathibitika kwa hiko. Ndio maana Yesu walimletea watoto. Watu wengi walipiga kelele, usimlete, ndio wengine ambao kelele nyingi, lakini Yesu akasema acheni kupiga kelele, waleteni watoto.
Amina.
Anakuambia kwa sababu gani? Hawa ndio wanaojua utukufu wa Mungu kuliko nyinyi wakubwa.
Amina.
Unajua kuna wakati Yesu aliwaambia watu, ukitaka kupata ufalme wa mbinguni uwe kama nini? Mtoto mchanga. Kajiuliza, mtoto mchanga tena? Nirudi tumboni kwa mama yangu ngazaliwe? Kaambiwa hapana. Wewe kuna makorokoro yako kichwani yamekuharibu ufahamu. Kwa hiyo ukitaka kupokea nuru ya Kristo, ondoa makorokoro yaliyo kichwani, uwe mweupe kwanza. Kama kuna mizimu ulikuwa unaitumikia, uganga na ushirikina na umbea, yani umbea ndio yani nikwambia bora urogwe na mchawi kuliko na mbea. Mbea ni mbaya.
Yes. Amen.
Yaani mbea na mnafiki ni wabaya, bora urogwe na mchawi.
Sana.
Mchawi ataacha uchawi, ataokoka, lakini sio mbea.
Kabisa.
Yaani mbea akishapata umbea anawashwa, anatafuta njia yoyote ili umbea ufikishe tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchawi akishapigwa pigo hili anasema nimfuate Mungu haraka sana. Lakini mbea anachamba mtaa wa kwanza, mtaa wa pili kakiamsha tena, mtaa wa pili akiamshwa ana tena mtaa wa tatu tena, unakuwa ni vurugumai, vurugu mechi. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo tusiwajengee watoto wetu maisha hayo mnaohitaji nyinyi wazazi mlioishi na hamtaki kuyabadilisha. Watoto wanakuja kubadilishwa mfumo wa maisha yao. Naomba waendelee kwenye mfumo wa kumwamini nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sema amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Wapangwe kirika, wapangwe kirika. Wapangwe kirika, wapangwe kirika. Wakubwa sogee mbele, wakubwa rudini nyuma. Watoto wasogee mbele. Sogeni mbele watoto wazuri. Sogeni mbele. Kaeni pangeni mstari sawa. Sogeni hivi. Wewe nenda kule, wewe nenda kule. Nenda kule. Rafiki nenda kule. Mmependeza. Sogeni, sogeni, sogeni. Sogeni, sogeni, sogeni.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza. Anaweza.
Mafuato ya baba, mshike sheria ya mama. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Naomba shangwe kwa kina mama kwa ajili ya kuwapokea watoto. Naomba tuwarudishe watoto wakakae sasa. Tuwarudishe watoto wakakae. Sema amen. Sema amen. Ninaomba hivi vitambaa vilivyo juu yao ni siri kubwa ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba hiki kitambaa mtoto mahali pake anapolala au anapoelekea shule, wakifungua shuleni, jitahidi umwekee kwenye begi lake. Sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mwekee kwenye nini? Kwenye begi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni atawatetea na kuwabariki daima. Kitambaa hiki mzazi usikichukua ukatumia matumizi yako unayojua wewe, kitakalo kukuta utajijua. Sema amen. Sio uje kuyachukua alafu ukatumia vile unavyotaka wewe, utaenda kinyume. Hivi sio vitambaa vya kawaida, bali ni nuru juu ya maisha yao, ni uzio wa moto ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Karibu watoto, toeni vitambaa vyenu kichwani, mjishike mkononi. Shike mkononi, shike mkononi. Shike mkononi, shike mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, karibuni mwapokee watoto. Ningepata nyimbo nzuri. Wanameremeta, wanameta meta, watoto wetu wanameremeta. Wakati yule mama alipokuwa hawezi kubeba mtoto, alipompata mtoto Samueli akampeleka kwa mume wake. Mume wake alikuwa ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na aliahidi kwamba Mungu atakaponipatia mtoto nitamleta madhabahuni hawe mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Huyo mtoto alizaliwa anaitwa nani? Samueli. Kwa maana nilimuomba Mungu kunipa mtoto naye akanijibu dua yangu. Na nilipomwambia Mungu kinipa mtoto nitamleta kutumikie, ni huyu mtoto nimemleta. Kwa hiyo hawa watoto wameletwa mahali hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na nguvu ya kuwekwa wakfu iliyojaa ndani yao ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sema amen. Mpe Bwana wetu Yesu Kristo makofi na vigelegele kanisa. Makofi na vigelegele tena. Tunapoendelea kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hawa watoto wamezaliwa upya tena leo. Sema amen. Na wewe maisha yako, kwa sababu umeshuhudia haya, yamezaliwa upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu umeshuhudia, umekuwa shuhuda, baraka zako zimezaliwa upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi na vigelegele tena. Sema amen. Kwa maana Bwana amenipa mtoto kwa maombi niliyemuomba.
Kila utakachokiomba Bwana lazima kitimie kwako. Lazima kitimilize kwako. Makutano kanisa la Mungu. Naomba tumpokee Yesu kama ilivyoandikwa. Kristo Yesu tumpokee ndani ya mioyo yetu kama hao watoto leo walivyothibitisha kumpokea Kristo Yesu. Wamempokea Yesu kwa nuru, wamempokea Yesu kwa vitambaa, wamempokea Yesu kwa Injili, Biblia pamoja na tenzi ya rohoni. Sema amina. Wamempokea Yesu kwa misingi mitatu. Haleluya. Nuru imewaangazia, ulinzi wa Roho Mtakatifu umewatamia, na Injili wataihubiri katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigeregere ya shangwe. Na hilo liwe jambo jipya kwenu na jambo jipya kwao pia. Mpe Yesu makofi na vigeregere ya shangwe. Kwa wakati huu naomba